Mojawapo ya wamiliki wa klabu za mipira hapa nyumbani Tanzania, namzungumzia bilionea Mohamed Dewji ambaye ni mojawapo ya kama nilivyosema hapo awali wamiliki wa klabu ya Simba Sports Club. Yeye ameweza kuzungumza mengi na kudai kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao muda mrefu alikuwa akiwatamania, yani kuwamezea mate. Sasa muda umetimia na wakati ndio huu sasa. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikukumbushe tu hii ni Bongo Matukio TV, sehemu ambayo wewe mshabiki mpendwa na mpenzi wa soka la nyumbani hapa utakuwa ukijipatia taarifa pamoja na miendelezo ya habari zote ambazo zinaendelea kuhusiana na michezo, burudani, lakini pia bila kusahau kabumbu zuri, pira biriani ambalo kila siku limekuwa likipigwa ndani ya viunga vya nyumbani hapa. Sisi tutakuletea wewe kwa wakati stahiki uweze kupata na kukisikia kile ambacho wengi wanakuwa wakikipata nusunusu ama kutaka kuelewa zaidi yote yanayoendelea ndani ya Bongo, yani Tanzania na soka lake kwa ujumla. Sasa cha kufanya wewe ni kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, maana ukishafanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mdau pamoja na shabiki wa kwanza usiyepitwa na taarifa zote pamoja na updates za kimichezo. Sasa Mohamed Dewji bwana, kama mwekezaji wa Simba, na tumeona namna ambavyo ana love, yani ana upendo mkubwa sana kwa timu yake ya Simba. Kadri siku zinavyoenda, ni mwekezaji ambaye amekuwa akifanya vikao mbalimbali na kubuni mbinu tofauti tofauti akishirikiana na kamati pamoja na taasisi zake nyinginezo ili kuhakikisha kwamba timu ya Simba inazidi kuimarika na kukaa vizuri zaidi. Ikumbukwe pia Mohamed Dewji aliweza kuhusika katika usajili wa sasa hivi, yani aliweza kutumia akili yake kuhakikisha kwamba timu ile ya Simba inavunjwa na kurekebishwa. Ndio maana umeona karibuni asilimia 90 ya timu ya Simba sasa hivi imekabiliwa na wachezaji ambao sio wale tuliowazoea. Wachezaji wengi waliweza kuondolewa, wengine walipewa thank you, waliobaki ni wachache ambao tunawafahamu wapya, lakini wamekuwa ni wengi. Kama ukiangalia goalkeepers kama Kamara Musa na wachezaji wengine kina Balua, wachezaji wa kina Debora Fernandes na wachezaji wengineo wengi ambao timu ya Simba imeweza kuwachukua sasa hivi, sio wale ambao tumewazoea, ni vijana wadogo wadogo wapya kabisa ambao pia tutarajie kwa mfumo huu wanaweza wakawa na uchezaji hatari zaidi, na baadaye Simba tutarajie kuiona katika michuano mikubwa zaidi na ikifanya vizuri kama vile ambavyo miaka ya nyuma ilivyokuwa ikifanya. Sasa katika kuongeza nguvu na kuifanya timu iwe na strength zaidi, ukakamavu imara zaidi, Mo Dewji ameona amuongeze mchezaji kiungo machachari Feisal Salum Abdallah kutokea klabuni Azam, ambaye zamani alikuwa akipigia boli lake katika klabu ya Young Africans. Sasa hivi Feisal Salum Abdallah licha ya kuwa ana tetesi kubwa za kutaka kurudi Yanga, lakini siku ya leo Mohamed Dewji Simba leo imekuwa moto, amemtangaza rasmi kwamba Feisal Salum Abdallah ataenda kukipiga na mchezaji mwenzake ambaye soon amewasili katika timu ya Simba ambaye si mwingine ni Elie Mpanzu. Sasa ikumbukwe kwamba Mpanzu naye si mchezaji wa kipolepole, ni mchezaji hatari zaidi aliyetokea huko AS Vita. Mchezaji huyu mwenye asili ya Kikongo ni hatari na ana rekodi kubwa alizoziweka. Sasa kama combination yake na Fei itakutana, basi tutarajie Simba kuwa ni Simba ya moto.